Kitabu hicho.
Ndio.
Shivji alikuja hapa na timu yake, kaja na yeye mwenyewe, kaja na Profesa Saida Othman, mke wa Profesa Harub marehemu,
Ndio. Ndio. Ndio.
na Ngwaza Kamata, Dr. Ngwaza Kamata,
Ndio.
kuja kuniuliza. Wao watakujua tu vipi Mwalimu katika TANU.
Ndio.
Na mimi ambacho nawashinda watu wengi kwa kwanza, mimi nimesoma kila kitu ambacho kimeandikwa kuhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio. Ndio.
Kama kuna kitu mimi kimenipita, itakuwa vitu vichache sana, lakini nimesoma kila kitu.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi kuwa
Ndio.
nimemsoma Mwalimu Nyerere kwenye nyaraka za kina Sykes. Hakuna mtu yoyote Tanzania hii anaweza kutolea rundo la mafaini akisema mtafute Nyerere mundani.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi ni kuwa zile files si kama zina mtu wa Mwalimu peke yake, naanza na watu wengine kabla yake ambao walikuwa kwenye harakati za kuwaunganisha watu kutaka Waislamu nani Waafrika wawe pamoja.
Ndio. Ndio. Watano.
Lakini sasa kitu kingine ambacho kinawachoma sana ni kuwa wengi wao walikuwa Waislamu ambao walijitokeza kupambana na ukoloni. Sasa ndio inakuja kwenye leo kitu ambacho wengi kinawavuruga ni kuwa ni wakati gani Mwalimu ameingia katika Dar es Salaam na akaingiaje.
Ndio. Ndio.
Tuanza 52 alipofika, kienda kwa Abdul Sykes palikuwa na Kasila Bantu.
Ndio. Ndio.
Urafiki mkubwa na maelewano makubwa yakaja kabla kati ya Abdu na Nyerere, na Abdu alipeleka mbele zaidi ile, kwa haikuishia kwenye mambo ya siasa, ilikuwa rafiki ndugu.
Ndio. Ndio.
Fahamu eh?
Ndio.
Mama yake Mwalimu Bijang'ombe alikuwa shoga ya Bibi Luguru binti Musa, mamake Abdu.
Ndio. Ndio.
Mama Maria na mkewe Bi Mwamvua Bwana Abdu mashoga.
Ndio.
Unafahamu, ilipita ile.
Ndio.
Sasa hiki ndio kipindi hasa naweza kusema formative years za Mwalimu hapa Dar es Salaam katika siasa.
Sasa.
Sasa naingia vipi? Ndio Abu akina Nansio pamoja na Ali Mwinyi Tambwe.
Ndio.
Ali Mwinyi Tambwe alikuwa ndio secretary wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika, ambao ulianzishwa mwaka 1933.
Ndio. 30.
Na wakati wa 33 rais alikuwepo, president alikuwepo wa nani wa African Association,
Ndio.
Mwalimu Cecil Matola alifariki, nafasi yake ikachukua Mzee bin Sudi, mzee wa Kimanyema huyo.
Ndio.
Sasa Mzee bin Sudi na Christ huku rais na secretary kwenye African Association na vile vile kwenye Aljamiatul Islamia ndio wao viongozi kwa nafasi zile zile.
Wote wao. Ndio.
Sasa Abdu anamuuliza Hamza Mwapachu, hii mimi
Ndio.
kanadithia Juma Mwapachu, na aliandika nayo kwenye maktaba yangu.
Ndio. Ndio.
Juma na Kiingereza kizuri sana, ukisoma utafurahi.
Ndio.
Na katika vitu ambavyo nani jopo la Profesa Shivji walikuwa very much impressed ni kuwa kila alichokuwa ananiuliza mimi nilikuwa nakwenda pale kwenye maktaba.
Shivji.
Kwenye kitabu wamesema kuwa tumekuta library tatu katika utafiti wetu ambazo zimekaa vizuri.
Ndio. Ndio.
Wametaja hata kwenye kitabu wameandika humo.
Ndio.
Sasa library ya kwanza ya Salim Ahmed Salim, library ya pili ya Mohammed Said.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasema hizi library tumezikuta sisi zimetu impress sana.
President.
Hamza akamwambia mimi sijabadilisha fikra yangu ya kutaka Nyerere
President.
awe president wa TAA,
Ndio.
na mwaka unaokuja tunaanzisha chama cha TANU.
Ndio.
Sijabadili.
Ndio.
Na akampa sababu, akamwambia Abdu, wewe Muislamu, Hatutaki hizi harakati zionekane za Waislamu, Waislamu, Waislamu.
Ndio.
Watu wengine tuwakosa yale yale ambayo Mzee Klasi alisema 1933 kuwa bwana, sisi hatuwezekani mambo yetu ya Uislamu tunapitisha humu kwenye taa, kwenye African Association, sisi tufungue chama kingine, Aljamiatul Islamia fi Tanganyika.
Ndio.
Sasa hivi ni vitu ambavyo hakuna mtafiti ambaye amevitafiti.
Sasa.
Naweza kusema wakati mwingine naambia jamani, msidhanie kama I'm bragging kuwa labda tumejisifu, lakini huu ndio ukweli wa historia yetu, na ndio maana kuona Waislamu wengi wako katika TANU kushinda wenzao.
Ndio.
Hii ndio sababu yake. Kwa hiyo wakaja Dar es Salaam, ukafanyika uchaguzi Anatoglo Hall tarehe 17 Aprili mwaka 53.
Ndio.
Abdu na Nyerere wanagombea nafasi ya urais,
Ndio.
lakini walishakubaliana ile kamati ya ndani, Abdu, Ali, Dosa, Mzee Rupia, kuwa hii nafasi anachukua Nyerere. Na uchaguzi wenyewe ulikuwa kunyosha mikono, naye mtaka Nyerere, naye mtaka Abdu. Na returning officer, msimamizi wa uchaguzi, alikuja mmoja aitwa Dennis Pombea, huyu alikuwa Mnyasa huyu, na kadi yake ni namba 5. Kadi namba 6 ya Mkenya Dome Okochi Budoi. Mimi nimemtembelea Budoi Nairobi mwaka 1972. Hawa watu wote mimi nimewaona utotoni na wao wameniona, na walikuwa na connection na familia yetu. Naambia mimi kwenye kitabu wameandika kuwa Mwalimu alipokuja Dar es Salaam alikaa kwa Ali Sykes. Hakukaa kwa Ali Sykes Mwalimu. Hiyo ni kosa kubwa. Ukimpeleka Mwalimu kwa Ali Sykes, yale yote ambayo alikuwa anapanga nyumbani kwa Abdu umeshafuta.
Kabisa.
Hakukaa. Kwanza Ali hawezi kumtangulia ndugu yake akakaa na Mwalimu.
Ndio.
Abdu ndo alikuwa mkubwa. Na yeye Bwana Ali kuzungumza naye siku zote ofisini kwake kama hivyo alikuwa ameweka picha kubwa ya Abdu mwenyewe akimuita Bwana Abdu.
Ndio.
Nasikia?
Ndio.
Sasa hivi ndivyo Mwalimu alivyokuja. Sasa watu wengine ukiwaambia kuwa Abdu alimpisha, yani alimsaidia kuingia, wana kama wanambilito Mwalimu, lakini si kweli, ndio history yenyewe. Na mbaya zaidi ni kuwa Mwalimu hakupata kuzungumza kuwa kwa kiasi kile kinachotakiwa, kuwa kulikuwa na Hamza Mwapachu, kulikuwa na Abdu Sykes, rafiki zake ambao walimtangulia katika mambo haya.
Na ndo wakamkaribisha.
Hakuzungumza kama yeye aligombea nafasi na Abdu Sykes, hakuzungumza wala hakuzungumza chochote kuwa Abdu ndo kanichukua mimi na kunijulisha kwa watu wa Dar es Salaam. Hakuzungumza. Ikawa akizungumza hapa, nimemuuliza Kasela Bantu, jamaa gani hapa anashughulika na mambo ya haya ya taa? Akaambia kuna jamaa mmoja Abdu Sykes. Huyu Abdu Sykes alikuwa Bama. Hapana, Abdu unaanza na baba yake bwana.
Ndio.
Abdu Sykes unaanza na baba yake. Alafu licha kuwa Abdu alikuwa kwenye intelligentsia, Abdu alikuwa na pesa.
Ndio.
Fikiria wewe kijana, umri wako huo, kama wewe Moro, fikiria
Ndio. Ndio.
1959 wewe unaendesha Mercedes Benz 220 SE. Ingiza kwenye akili yako. Mfikiria huyu Rashid leo ana Mercedes Benz anatembea hapa Magomeni. Ingiza kwenye akili yako. Unaweza kuona ile nguvu, force ilikuwepo. Na huyu ndio alikuwa acting president wa nani wa taa na vile vile secretary.
Ndio.
Ha? Na ana mkono kwenye Jamiatul Islamia. Nguvu kiasi gani ya Dar es Salaam.
Ndio.
Na kama mtu utakuwa umepata akili zako, wewe unamwona Mwalimu kwenye motorcade yake ya rais, hujui kama akitembea kwa miguu, akija Pugu anashuka mtaa wa Aggrey Street pale, kulikuwa na basi linaitwa Majigo.
Ndio.
Kwa sababu mwende mwenye basi lile alikuwa ukiingiza mzigo sasa Majigo juu, Majigo, kwa sababu Majigo. Akishuka pale anatembea kwa miguu mpaka ofisi, mpaka na ofisi ya Abdul Sykes pale Kariakoo.
Ndio.
Wakati alikuwa market master. Sasa vitu hivi
Ndio.
ukivipuuza inatoa ladha ya historia ya Mwalimu mwenyewe.
Sasa.
Hupati picha ilikuwaje? Angeingia vipi kwa Sheikh Hassan bin Amir?
Fikiria Nyerere wakati ule, vipi ataingia? Abdu na Dosa wamemchukua Mwalimu mpaka kwenye madrasa. Mimi ananihadithia Ali bin Abbas, wakati huo alikuwa mwanafunzi mdogo sana. Mimi kwa macho yangu ninawaona wanakuja pale kwa Sheikh. Na Sheikh alikuwa akija pale kwa jambo lolote, kama anataka kuzungumza, alikuwa anavunja darasa. Sasa naenda nyumbani, sasa tunaondoka, tunawaacha wao kumbini pale peke yao pale wanazungumza. Hii ndio history ya TANU.
Kabisa.
Lakini nashukuru kwa na hata publisher asema Mwambi katika watu mimi ambao nimezungumza nao kuhusu history ya Mwalimu, wewe unajua mambo mengi sana, lakini si kama nimejua kwa sababu mimi ni mjanja. Baba yangu mimi ananiambia mimi Mohamed, mimi ni mwana Nyerere nyumbani kwa Abdu, mtaa wa Sikukuu na Agri. Ndio history. Sasa ukianza katika msingi huo uko na
Ndio, unaweza kabisa.
lakini sasa cha ajabu nilipoanza utafiti nikawa wakati mwingine mimi naandika makala kueleza haya.
Ndio, ndio,
Makala moja ambayo niliandika ya kwanza ilichapwa na Africa Events mwaka 1977.
ndio.
Hii makala nimeeleza kama hivi kuwa huwezi kuandika history
Kaacha
ya uhuru wa Tanganyika ukaacha mchango wa Waislamu.
kabisa.
Ni kama vile utakuwa kuhadithia historia ya uhuru wa Kenya ukaacha wa Kikuyu, utakuwa na historia wewe?
Ndio, kabisa. Hapana, hapana,
Eh? Wacha kumtaja Dedan Kimathi, utakuwa na historia gani? Eh?
hapana,
Huwezi, au General China utakuwa na historia gani?
haiwezekani.
Wale ndio walinyanyua silaha kupambana na nani
Wageni.
na Uingereza, na Dedan Kimathi akapoteza maisha yake, wamemnyonga. Ndio hivyo. Na nimekupenda kwa mukhtasari, sikuchokea, nilikuwa na mazungumzo na Majid Mjengo. Nadhani unamjua Majid Mjengo, ni katika maandishi ya hodari sana.
Ndio,
Alisema tufanye, yeye mwenyewe anaita juzuu. Mimi sipendi kuona mtu kwa juzuu bwana, inakuwa inatia ukakasi, haiwezi kuwa juzuu hiyo bwana.
kabisa.
Juzuu Qur'ani hiyo bwana.
Ndio,
Yeye alikuwa amesoma kitabu cha kwanza
ndio,
na akaniambia ningependa tufanye mazungumzo kwa kitabu cha kwanza. Nikamwambia sawa. Na mimi nilikuwa nimesoma vile vile. Kitu ambacho umesema naitwa summary vitabu vitatu. Mimi sasa nipo kitabu cha pili. La kitu ambacho mara moja kimenijia ni kwa ile hofu ya kueleza historia ya Mwalimu Nyerere na ukamuunganisha na watu wa mjini kama Abdu na ndugu zake wale.
ndio, ndio,
Na watu ambao wa mwanzo walijuana nao na wakasaidia kwa njia zao.
ndio,
Mtu kama Sharifu Ababatasi, yeye ndio mtu wa mwanzo kutoka watu wa mwanzo kumjua Mwalimu, kwa sababu Sharifu Ababatasi yeye akifanya kazi sokoni pale na Bwana Abdu, yuko chini ya Bwana Abdu, yeye alikuwa ni collector wa ushuru wa nafaka.
ndio,
Mkewe Bichiku binti Saidi Kisusa. Bichiku sisi tu wadogo tukimwita Mama Sakina kwa sababu mwanaye alikuwa na watoto wawili walimu wa kike.
ndio,
Kulikuwa na Mwalimu Sakina, mama maarufu sana hapa Dar es Salaam, na kulikuwa na Mwalimu Fatina, na wote walikuwa walimu.
ndio,
Na Mwalimu Sakina yeye Bwana Abdu akimwita kama dada, kama dada yake, akimchukua kama dada yake, na Mwalimu Fatina na mama yao Daisy, mtoto wa Abdu Said, anasema mimi na umri kama miaka 7.
ndio,
Tena hiyo mimi kaniandikia na ilikuwa kaandika kwa Kiingereza, mimi nikaitafsiri.
ndio,
Ilikuwa makala 3 zilichapwa na Raia Mwema kuadhimisha miaka 50 mwaka 18 2018 toka kifo cha babake.
ndio.
Aliniomba mimi kwa nikamwambia Panda Daisy, mimi siandiki safari hii.
Sasa
Safari hii andika wewe. Wewe umeona ya mambo.
ndio,
Ndio akaniandikia makala. Anasema mikutano ile ya TANU, kama kesho mkutano, leo jioni watu wote wanakuja pale, anasema Uncle Dosa, Mzee Rupia, baba amekaa pale, mwalimu yuko hapa.
ndio,
Baba anapanga mipango vipi ya kuwaleta kina mama Kesho kwenye mikutano watie kala, watie rangi katika mikutano ile ipate kuchangamka. Na yeye watu wake wa karibu alikuwa Mama Sakina na mabinti zake hao. Mama Sakina alikuwa mtu maarufu Dar es Salaam. Sasa yeye ndo alikuwa anatoa taarifa kina Titi hawa, kina Tatu binti Mzee, wanaye Mwalimu Fatina, Mwalimu Sakina. Kulikuwa na mama mmoja Bi Halima Hamisi, aika mtaa Udoe ule nadhani, ule sio Udoe ule Kariakoo nadhani hapa na ilikuwa kitu, ilikuwa kazi rahisi, maanake wanawake wa Kiswahili nyumbani kwao wao ni uwani jikoni, sio kwenda katika hadhara kama zile, lakini waliweza. Sasa kwenye kitabu wanasema mikutano ya TANU ilikuwa poorly attended. Mimi sikumbuki mkutano gani wa TANU katika, manake hata mimi sikuona mikutano ya TANU, lakini katika mazungumzo yangu, utafiti wangu, wasema mikutano ya TANU ilikuwa ina hamasa kwa sababu ilishikwa na wale kina mama walikuwa katika lele mama wale. Sasa harakati zile za maharusi na nini na nyimbo zile za kwenye harusi wakazileta kwenye TANU. Mheshimiwa takupenda sana, wallahi sina mwinginewe, inshallah Mungu yupo Tanganyika tu. Halafu kabla mkutano walikuwa wanaweka rekodi moja ya Frank Hampling. Mimi nimezungumza naye Frank Hampling Lushoto kule, alikuwa na nyimbo yake moja inaitwa Tanganyika ikichangaruka, Kenya na Uganda zitaonana, zitaumana, na sikia kingwengwe. Ananihadithia, anasema bwana, rekodi ile mimi nimetunga kweli, ilikuwa na mambo ya siasa, mimi nikatunga ile nyimbo. Ikawa TANU wakaipenda ile nyimbo, wakaifanya kama ndio clarion song yao, ndio nyimbo yao sasa ile. Kabla mkutano Nyerere hajapanda juu, wanaiweka ile. Waingereza wakasisitiza kusema huyu Frank Hampling anasema bwana, amekuja Moshi amenikamata mimi. Na zile rekodi ikawa askari wanapita nyumba kwa nyumba, wakikuta wanavunja. Bahati nzuri kwa kuwa wanapeleka watu mahakamani, wanaivunja basi. Sasa hii ndio ilikuwa hali. Sasa utaona bado ule uoga wa kuwa, manake kumleta Abdu na Nyerere, wanaogopa kuwa itaonekana nguvu ya TANU iko kwa Abdu, wataka wao ionekane Mwalimu ndio alianzisha chama cha TANU. Itawezekana vipi? Huwezi kubadilisha history hata ukizama haya yenyewe. Hicho ndio kitu ulichoniambia. Nadhani nimekujibu swali lako kuwa unaonaje kunipa summary kuwa ule uoga bado upo. Halafu huwezi wewe ukaitaja historia TANU ukaiandika kama hujamtaja acha Sheikh Hassan bin Amir. Sheikh Hassan bin Amir yeye akifanya kazi nyuma ya pazia, yeye muda mrefu yuko madrasa anasomesha, na akija msikitini kama na darasa msikitini anakuja na kanzu zake na kadi zake, chini ya kanzu anaweka kadi zake pale mle mle msikitini, anakuandikia kadi ya TANU, anachukua ilikuwa sijui sumni sumni ile anachukua Sheikh Hassan bin Amir. Sasa hivi vitu vinatia hofu kwa hii movement. Na kitu kingine hawataki kusema, kinatia hofu vile vile, mtu aliyestia TANU itokane, maka kisiwe kichama, mbona kina zile sema symbolism, sina Kiswahili nasema nini, hali ya Kiislamu. Wakafanya mkutano mtaa Pemba usiku kujadili hii. Alikuwepo yeye mwenyewe Sheikh Hassan bin Amiri, alikuwepo Rajab Diwani, alikuwepo Abdalla Chorembo, alikuwepo na Nurdin Hussein na watu wengine. Wakaamua, jamani, hata hii sisi kupeana salamu alaikum inakuwa kama tunabagua wenzetu, tunatia unyonge hapa. Uhuru ndo salamu yetu we. Uhuru, uhuru na kazi, uhuru, ndio salamu yetu. Na ikawa hivyo. Na kulikuwa na Bantu Group, vijana wa Dar es Salaam, akina Yusuf Bakis, nani Rashid Siso hawa, Juma Mlevi, na sasa ni Juma Sulemani. Lakini Juma Mlevi lilimkamata ile Sulemani kawa huyu Juma Sulemani wakati ule sisi tulikuwa wadogo alikuwa akitufanyia hizi Rashid, hizi wanachezesha hizi nini Puppets zile, mwanasesere puppets akituonyesha zile Karagosi tare wa tembo, yeye anaimba nyuma kwa sababu sisi mpaka hapa tunatizama, wallahi utoto na raha yake. Tukiona raha siku ile anachezesha tu zile dansi zile. Naye alikuwa mtu wa mbele kabisa katika TANU. Sasa unaleta history tu kwa kufanya marejeo, sijui nimemwandikia Tibandebage, sijui nimemwandikia Fabian Colon Bureau, sijui hiyo. Hawa hawakuja kupigania uhuru hapa bwana. Foot soldiers wanafahamika, waliopigania uhuru huu wanafahamika kwa majina. Na kitu kinachosikitisha, mwalimu anataja wazee. Mimi hakununga mkono wazee, wazee hawana jina. Alikuwepo hapa mtu ambaye alikuwa mtu wake sana, Mheshimiwa Kiate, tumtaje kwa jina. Mimi nilikuwa mheshimiwa Kiate, Mheshimiwa Kiate. Tambaza, Mohamed Tambaza, Jumbe Tambaza, taje. Mwinjuma mwenye kambi, wataje. Boy Singizi, wanafahamika hawa watu, unajua, kwa majina yao na ni watu wake, analala nao na mka nao. Sasa kweli umefanya kazi nzuri, kitabu kimefanya kazi nzuri, mimi nimefurahi kuwa na mimi nimejifundisha mengi ambayo nilikuwa siyajui, lakini kubwa zaidi ni kuwa ile hofu haitaondoka.
Imewekwa vizazi na vizazi.
Ile hofu kuwa hatuwezi kuwaweka Waislamu mbele kama ndio walikomboa nchi hii, haiwatoki ile hofu, wanayo mpaka sasa, wanayo. Ndio ambacho ingawa niko kitabu cha pili nakimbilia katikati, naona ile nacheza na documents tu.
Ndio.
Hawajapata hata uthubutu wa kusema kadi namba 1 Julius Nyerere, kadi namba 2 Ali Class 6, kadi namba 3 Abdul Class 6, kadi namba 4 Dossa Aziz.